Munalamuka na maneno ya bongo aseme Kaziba isha kuwa occupée na M23. M23 iko wapi mukaziba? Haiko centre hii, eh? Haiko mu centre humu, si mu centre humu tuko. Mwache mapanique zenyu, musiene nasema vya mujui. Centre hivi saa iko surveillée na bazalendo. Bazalendo nyo banafanya sécurité ya centre sa yo aseme bali.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2025, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya kumaliza mwezi wa 4. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Majina naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Lakini kama ni mara ya kwanza umeingia ndani ya channel hii ya Muteba TV, cha kufanya subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au s'abonner kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Tumekuandalia mambo mengi sana yanayopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ukosefu wa usalama bado unaendelea maeneo mbalimbali, ikiwa ni Goma pamoja na Bukavu na vijiji vyote na miji yote ambayo inazunguka maeneo yote ya Bukavu na Goma. Mapambano bado yanazidi kuripotiwa na ukosefu wa amani unazidi kuripotiwa, vijana wakizidi kutekwa, wakina mama wakizidi kupata matatizo na kazi hakuna, masomo inashindikana, watoto hawaendi shule, hali ikiwa ni ngumu sana maeneo zote ambapo kunadhibitiwa na M23. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Lakini muda sio mrefu kuna vipindi vyetu ambavyo vipo kabisa, ma interview mbalimbali ambayo tayari tumeweza kuhojiana na wazalendo maeneo mbalimbali kama vile Uvira, na vipindi vyote ambavyo tumeweza kukita kambi yetu maeneo za Uvira, japokuwa tumepata changamoto nyingi sana, nyingi mno, nyingi mno. Baadaye tutakurushia vipindi ambavyo vimefanyiwa na wazalendo pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 4, siku ya mwisho kabisa hii. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Leo tumekuandalia taarifa nyingi. Tutakwenda kukagua, kuangalia habari gani za Kaziba. Kitu gani kinachoendelea pale Kaziba baada ya vita kuripotiwa siku kabisa za kutosha, siku ya tisa leo, mapambano yakiwa makali maeneo yale, huku pande zote mbili zikihitaji kabisa kukamata maeneo yale. Tunaanza kwanza, vilikuwaje mpaka FARDC walikuwaga maeneo za Kaziba na mpaka wametoka na mpaka vita imeanza tena maeneo za Kaziba. Tutakwenda kuambia historia hiyo au taarifa zetu za habari, tutakwambia kila kinachoendelea na kwa sasa wanani ndo wanadhibiti maeneo za Kaziba, japokuwa habari zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini channel ya Muteba TV itakupa kila kinachoendelea. Lakini pia tutakwenda kupa habari zingine zinazopatikana maeneo ya Goma. Vijana wanazidi kutekwa. Vijana wanazidi kutekwa na M23, na kwa sasa kuna masharti magumu sana kila nyumba, ambapo kama una vijana watatu moja kwa moja achia wawili waende kwenye M23. Ndivyo M23 wanavyokwenda, wanadanganya nyumba kwa nyumba na wanasema ni lazima, na kama watu hawatoi basi watatoa kwa nguvu, kitu ambacho tutakuja kuchambua kabisa. Utafikiri wao wamewekeza watu maeneo yale. Channel ya Muteba TV tutazidi kupa kila ambacho kinachoendelea kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Lakini hayo hayo pia yanaendelea maeneo za Bukavu, kwamba watu hawana amani, wanashindwa kula chakula chao vizuri, watu hawana amani kabisa wakisubiria serikali ije iwagomboe. Je, FARDC wanaweza kuja kugomboa au wao ndo wanazidi kuuzisha maeneo? Karibu sana kwenye uchambuzi wetu pamoja na taarifa zetu za habari. Channel Muteba TV, majina naitwa ni Muteba. Watu wengi sana wananiulizia jina lako nani? Jina yangu ni Muteba. Jina yangu ni Muteba. Unaweza kututafuta kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini yako, alama kujumlisha 1859338840 6. Tuandikie kwa message, pia tutakwenda kukujibu. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tunaanzia maeneo za Goma, kile ambacho kinachoendelea Goma, watu wanalalamika sana kwa uongozi mbovu, uongozi mubaya mno wa M23 unaoendelea maeneo yale. Wao wamekuja Goma kwamba ni wakombozi, na sio Goma tu, wamekuja Kongo wakidai wakisema sisi ni wakombozi, sisi ni wakombozi. M23 sio mimi, wao kwamba ni wakombozi, wamekuja kukomboa watu, lakini maisha ya wanaogombolewa wanaishi kwa machozi. Wanaishi kwa machozi mengi sana, kila mwana Goma, kila mwana Goma, kila mwana Bukavu, kila yoyote ambaye anaishi maeneo ambapo M23 wanadhibiti, watu wana mateso mengi sana. Fimbo sio fimbo, kupiga watu, kulazimisha watu mpaka kufungua mabenki. Twende kwanza na habari hizi Habari hizo zimetoka jana kwenye kikao ambacho kimefanyika maeneo za Goma, huku M23 wakisema kwamba vijana wajitokezee wajiunge na M23. Vijana tunazidi kuambia, kuliko ujiunge na M23, wewe jiunge na wazalendo, jiunge na FARDC moja kwa moja. Lakini pia baada ya watu kuonekana wamesusa na wameacha kabisa, hawataki kujiunga, hawataki kabisa kujiunga na wazalendo, wanataka sasa, wanaanza kulazimisha nyumba kwa nyumba. Kama una vijana watatu lazima wawili waachie, na kama hautaachia wawili watakuja kuwachukua wote. Tuwaambie tu watu wa Goma kwamba ni vitisho, muda umeisha. Marekani inataka kuanza kazi. Nafikiri makabidhiano imeanza, vikosi vya Marekani vitashuka na vitaanza kazi. Tumeshuhudia vikosi vyote vya SADC vimeanza kuama maeneo za Goma. Tumeweza kushuhudia magari yakiondoka na vifaru wakienda kabisa, wakiondoka, baadhi yao wakiondoka, hawajaisha wote, lakini baadhi wameshaanza kuondoka. Hapo ni kupisha Marekani ianze kazi. Marekani tayari inataka kuingia kuanza kazi nzuri. Sasa vijana wote ambao mmeshajiunga na M23 mtakuja kupata shida. Hawa Wanyamulenge au Watusi wataondoka maeneo yale ya Kongo, lakini pia vijana ambao mmejiunga na M23 mtapata shida kubwa sana, kwa sababu tayari mko adui. Lakini kuna wengine wamejiunga kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya wanavyosema sisi tumekamatwa tu. Sasa umekamatwa tu kivipi? Tumewaambia hapa kila mara tunalalamika kwenye vyombo vyetu vya habari kwamba vijana tokeni mjini, tokeni maeneo yote ya Bukavu, bora mwende kwenye mavijiji huko. Mnajirundika tu Bukavu, mnajirundika Goma, mnajirundika tu maeneo. Ndio ni kutafuta riski, lakini pia angalia nchi yako. Pesa na kila kitu kitakuja tu wakati amani itakuja, na tuwaahidi kwamba amani itakuja. Watu wa Goma tunawaahidi ya kwamba amani inakuja, kwa sababu tunafuatilia kila kinachoendelea, kila bukicha tunafuatilia kila ambacho kipo. Kwa hiyo habari ya kwamba M23 wanawalazimisha mwingie kwenye M23, kitu hicho msikubali. Bora muame, kwa sababu bado mna njia ya kutoka maeneo yale. Mbona kuna vijana wengi wanatoka hapo, tunawashuhudia wanajiunga na wazalendo popote, wanajiunga na FARDC, wanatoka hata kama hujajiunga, lakini toka tu mazingira hayo ambayo M23 ambao wanadhibiti. Tumeshuhudia vijana wa Rutshuru wapi wanahangaika huku kwenye uwanja wa vita, wanakufa sana kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo mkutano huu ambao wamefanya maeneo za Goma kuhamasisha vijana, na sisi tunawaambia vijana msijiunge na M23. Kama utajiunga kwa masikio magumu, hiyo usitulaumu sisi baadaye, kwa sababu ukija kwenye vita tutakupiga kabisa kama adui maeneo yale. Hizo ndo habari ambazo zinapatikana maeneo za Goma. Lakini tuachane na habari za Goma kulazimisha vijana. Maeneo tena ya Bukavu, hali hiyo ni ile ile inaendelea. Hali ya usalama inakosekana, watu wanateseka, ni kama vile watu wamefungwa sasa hivi kwenye pango fulani. Mtu wa Bukavu haruhusiwi kwenda popote, yuko tu maeneo yale. Kwa hiyo amani hakuna maeneo za Bukavu. Lakini pia serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini? Wanajeshi FARDC wote tayari wameshageuka ni M23. Wanauzisha nchi kwa sababu ya $100, anauzisha nchi kwa sababu ya $50, anauzisha. Yaani yeye anakuwa anauzisha, iko tayari kuuzisha kama walivyouzisha Goma, walivyouzisha maeneo yale ya Bukavu. Kitu ambacho hakiko kizuri. Kama matangazo yanamfikia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo maeneo yote ambayo yupo au ofisi yake, ni kwamba FARDC Nord Kivu na Sud Kivu hawatumiki, banaika kusumbua wazalendo. Ndio habari ambayo tunayo na tunatangaza kwa jamii waelewe kile ambacho tunachotangaza hapa kupitia vyombo vya Muteba TV. FARDC Nord Kivu na Sud Kivu wanaopatikana Uvira, Baraka, usijui wapi, wote ni M23, wanasumbua wazalendo kuliko wangechukua tu vile vifaa vyote wapashe tu wazalendo, kwa sababu wazalendo wanakosa vifaa, alafu wao ndio wanadhibiti tena, wanaanza kupiga wazalendo. Tumefanya interview hapa na wazalendo, nafikiri tutaipandisha hapa kwenye channel ya Muteba TV. Zipo nyingi, tutapandisha moja moja, lakini pia ilikuwa ni vigumu sana kupata hata wazalendo hata wawili tu kufanya nao interview. Hali ilikuwa ni ngumu ndugu zangu kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo mtarizika na ile ambayo tutakaowawekea, mtasikiliza kile ambacho wazalendo watakiongea na wanahitaji nini kwa jamii. Tutakwenda kuwawekea, nafikiri ni interview zipo, tutakwenda kuwawekea na kile ambacho walizungumza wenyewe, kwa sababu tulijikita maeneo za Uvira kwenye uwanja wa vita na kile ambacho kinachoendelea. Tunachana habari za Bukavu, tunaingia maeneo za Kaziba. Kitu gani kinachoendelea Kaziba? Baada ya taarifa kuvuma Taarifa kuwa kubwa kabisa kusema kwamba Kaziba M23 ndo wanadhibiti. Mapambano yameweza kuendelea. Kwanza kabla sijaenda na taarifa ya habari, kuna watu wanatufata, wanatupigia simu, wanatuambia, oh, sasa mnatuambia kwamba Bukavu ilikamatiwa hivi. Jamani, sisi tunatangaza mahali ambapo kuko matatizo dunia mzima. Ukisikia tunataja, mbona tuna muda mrefu hatujataja Bukavu? Tuna muda mrefu hatujataja tena Kavumu. Tuna muda mrefu Nyangezi hatujataja, lakini tumejikita maeneo ya Kaziba, ndipo kunapokuwa mapambano na jicho kila mtu anaangalia. Kwa hiyo sisi ni kama sisi lazima tutangaze kile ambacho watu wanahitaji na kile ambacho kipo kwenye uwanja wa vita. Hatuwezi kuja kutangaza kile ambacho hakiko kwenye uwanja wa vita. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunakuambia kile ambacho kipo ndani ya uwanja wa vita na kile ambacho tumepewa ndicho ambacho na sisi tunakwambia. Hatuwezi kubuni kitu ambacho sisi hatujakuwa nacho. Habari za Kaziba. Mapambano baada ya mapambano makali siku 6 zilizopita, FARDC walihusisha tena mji wa Kaziba. Wameuzisha kivipi? Walikuja wakaambia wazalendo, tokeni hapa sisi tukamate hapa. Wakatoka namna ile, kumbe ni matretre, kumbe ni M23 ambao kabisa wamevaa ngozi ya chui, kumbe ngozi ya kondoo, kumbe ni chui. Wakaja maeneo yale, wakaja kuambia wazalendo mtoke, lakini wazalendo wale washitukia, hawakwenda mbali na maeneo za Kaziba, hawakwenda mbali kabisa, ila FARDC na wao waliingia Kaziba. Sasa kinachoendelea ni kipi? Wazalendo wakatoka maeneo yale ya Kaziba, kukabaki tu FARDC. Angalia, M23 walikuja tu wakaanza kupigana maeneo yale, FARDC mbio wakakimbia. Ni wanajeshi, lakini si kwamba wanakimbia kwa sababu hawana nguvu. Rushwa, FARDC rushwa, wanapenda rushwa sana, wanapenda pesa mikononi. M23 wameshajua udhaifu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wa FARDC, kwa kuteka mji mkubwa wa Goma kupitia pesa, kwa kuteka mji mkubwa wa Bukavu kupitia pesa. Kwa hii miji midogo midogo wanatumikisha hata buela budogo. Kwa hiyo walishajua kwamba hawa watu wanapenda pesa. Waliingia tena mji wa Kaziba. Mapambano makali yaliendelea pale, huku FARDC wakijifanya wanapiga masasi, walikuwa hawapigi hata kitu. Wao wakizidi kupiga masasi juu na wakakimbia. Hawakupambana, lakini wazalendo wamebaki pale, wamepambana. Na tunavyoongea hapa, mapambano siku 7, wazalendo walikuwa maeneo yale na wamerekipere mji wa Kaziba. Tunavyoongea na nyinyi hapa, mji wa Kaziba, labda habari zingine zigeuke, lakini kuanzia jana jioni mpaka usiku mzima wenyewe walikuwa wanazunguka na kuchunga mji wa Kaziba ni wazalendo. Lakini pia asubuhi masasi yameanza tena, lakini wanaodhibiti maeneo yale kwa usiku, kwa yale masaa ilikuwa ni wazalendo. Lakini kwa sasa tena mapambano yanaendelea. Nafikiri mnanielewa. Jana walipigana mpaka saa 12 ya jioni, masasi ikakata, habari vita ikaisha kwa muda ule. Waliobaki kwenye uwanja wa vita ni wazalendo kwenye mji wa Kaziba, ikadhibitiwa na wazalendo. Nafikiri tunaelewana hapo vizuri, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini pia mapambano tena, M23 wakakuja maeneo yale tena wakaanza kupambana maeneo yale yale ya Kaziba, kinachoendelea kwa sasa, lakini wazalendo ndo wanamiliki mji wa Kaziba. Nafikiri hapo mwanzo nimekuwekea video na watu wetu ambao wako maeneo yale na wasamaria wema wanaochukua video na kututumia, na wewe pia unaweza kufanya hivyo. Na wewe unaweza kutangaza na sisi mahali popote ulipo, uwe Kaziba, uwe wapi, rekodi matukio, tutumie kwa namba hizi. Kama sisi tumeweka hizi namba hapa, usifikiri tumeweka tu kwa mapambo. Hapana, uko Kaziba, uko Goma, uko popote pale DRC, uko popote pale duniani, una uwezo wa kurekodi matukio yoyote yale ambayo unaona kwamba yanafaa kutangazia jamii ipate ujuzi kutoka kwako. Unaweza ukarekodi kwa kutumia kwa namba hizo tu video, hata kama uongee unashika tu video, vikao vya M23, vikao mbalimbali vya mitaa, vita inayoendelea, wameua watu, kuna manyanyaso, turushie tu. Sisi channel ipo ili ikujuze habari yote. Kwa hiyo kinachoendelea maeneo yale ya Kaziba, jana kuna mama mmoja na familia yake walitaka kufa, walijificha chini ya kitanda, yani kwa Kiswahili kingine uvunguni. Baada ya kujificha uvunguni, Bomu ilitoka huko ikapiga kabisa karibu na Uvungu. Nafikiri niliwarusha kwenye taarifa yangu ambayo tulirusha jana tarehe 29. Hali ilikuwa ngumu kwa watu, masasi makubwa, mabomu makubwa yalilia maeneo yale, lakini wazalendo wakafanikiwa kabisa kusukuma M23. Na hii habari ninayokuambia mtakuja kutuamini baadaye, kwa sababu watu wengine wakuta ni wabishi, hana mtu pale. Sisi tuna watangazaji wapo kwenye uwanja wa vita wanatumika, wako pale. Unakuta mtu hana hata namba ya simu, kwa habari za magrupu tu anakuwa anabishana na redio, anakuwa anabishana na watangazaji, anakuambia hapana, niliongea na fulani. Nilifuatilia mmoja mtu alikuwa anajidai kwamba iko pale Kaziba, mimi niko Kaziba, niko Kaziba, nikamfuatilia sana, kumbe haishi Kaziba, iko naishi mbali kilomita zaidi ya 8, mbali sana, haiko hata kwenye maeneo za Kaziba. Sasa unakuta mtu mwingine anakuambia niko Kaziba, kumbe haiko Kaziba. Nikamfuatilia nikamgundua haiko Kaziba. Akataka tena sisi wenyewe tuanze kumpa taarifa za Kaziba. Kwa hiyo taarifa za Kaziba ni hivi, vita bado inaendelea, lakini siku ya jana tarehe 28 usiku, tarehe 29 usiku wote wa kuamkia tarehe 20, tarehe 30, wazalendo ndio waliodhibiti, na mpaka maendeleo ya asubuhi walikuwa ni wazalendo ndio walikuwa wanapanda wanashuka maeneo za mji wa Kaziba. Hapo tumekoma habari za Kaziba. Tutazidi kuambia kile ambacho kitazidi kuendelea maeneo za Kaziba. Masasi bado yanazidi kupigwa, lakini kidogo tu usiku huu ndo kaamani kidogo kaliweza kuonekana, lakini habari ya kwamba wazalendo hawako Kaziba ni uongo, na M23 hawajapita kwamba wasonge mbele bado kabisa, ila FARDC ndo walikimbia maeneo yale pamoja na wanajeshi wa kutoka Burundi. Hawapambani kwenye uwanja wa vita, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hawa hivi vikosi vile havipambani, na ndio maana watu wanataka waachie wazalendo, na watu wengi wameweza kutuandikia wakasema kwamba wazalendo popote mlipo, nafikiri mnatusikiliza sana channel yenu bora ya wazalendo ya Muteba TV, ni kwamba FARDC wanapokuja kuwasumbua kwenye floor zenu pigeni. Lakini kuna mtu mmoja akatoa akasema kwamba hatuwezi kupiga FARDC ni serikali na vita kisha itakuwaje? No. M23 sasa hivi wana jezi tatu, wana jezi la FARDC, wanaweza wakaja kama vile FARDC wakavalisha tu wakongomani tu majezi, wanakuja kama vile ni wao, wanakuja kuwa intimidate maeneo yale wawatoe. Angalau kisi walivyowatoa Kaziba, na Kaziba ilitaka kuchukuliwa na M23, lakini kama sio wazalendo hali ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Kaziba bado iko mikononi mwa wazalendo mpaka sasa tunavyozungumza na nyinyi. Adui alipigwa vibaya siku zote hizi, maiti zinasambaa, maiti ni nyingi maeneo za Kaziba za M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, usiambiwe kuona maiti ni nyingi za M23, wamekufa mno. Na unajua hatuwezi kupandisha hapa kwa sababu ya usalama wa vyombo vyetu vya habari na sheria hazituruhusu kupandisha vitu kama hivyo hapa. Kwa kama channel ya Muteba TV nakwambia kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia kama ofisi ya Muteba TV tumeweza kuingia kwenye uwanja wa vita, FARDC wakatukamata wakati sisi tulikuwa tumeenda kuona wazalendo wao, wakaweka watu wetu chini ya ulinzi na kuwanyang'anya kila kitu ambacho walikuwa nacho. Kwa hiyo hata ma interview ambazo wamezifanya zitapanda muda sio mrefu, mtavumiliana kwa sauti na kila ambacho unaona akiendi sawa. Yani wamekamata kwa mazingira magumu sana maeneo yale ya Uvira. Kwa hiyo kila vipindi vitapanda, kuna vipindi ma interview ya gisi wananchi wa Uvira wanavyoishi, watu mbalimbali maeneo yale, vitakuja kupanda hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Unaweza kaniita ni Muteba nikikutangazia moja kwa moja kutoka nchini Marekani. Moja kwa moja kutoka nchini Marekani. Matangazo haya yanaruka moja kwa moja kupitia nchini Marekani, lakini ofisi zetu ni nyingi zinazokusanya matangazo. Ikiwa Bujumbura tuna ofisi, Uvira, Bukavu, maeneo mbalimbali sana tuna watu, habari zinazidi kusonga mbele. Lakini usisahau kabisa kuchangia wazalendo chochote kile, kwa sababu kama una mchango wako tutafuta kwa namba hizo hapo, hizo za simu, andika mimi nina mchango wa wazalendo, unaandika na mahali ulipo, tutakujuza na tutakupa ratiba ya kuwatumia wazalendo chochote kinachoendelea. Lakini pia unaweza kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo ambayo iko hapo kwa habari zaidi. Karibuni sana, tukutane tena panapo majaliwa. Channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Lakini wale wote ambao wanajua kwamba ni FARDC, FARDC sio watu wa kuaminika kabisa, na au M23 sio watu wa kuaminika sasa hivi, kwa sababu walikuja kama wakombozi, sasa hivi sio wakombozi tena, wanakuwa ni watu wa Farao. Hawa ni mafarao hao.
Kwa hiyo ndio wanavyofanya. Sasa hivi wanaohangaika, angalia watu walifurahi sana Bukavu. Waliofurahi Bukavu sana ni Watusi na Wanyarwanda. Sijaona Mtusi na Mnyarwanda anateseka maeneo za Bukavu, maeneo za Goma. Lakini wanaoteseka ni Wakongomani halisi kabisa. Lakini Wanyarwanda na pamoja na hao wengine wote wako vizuri kabisa, wakiwa wanaishi vizuri. Na ndo wamejaa kabisa kwenye mji wa Goma. Mtatoka, tunawaambia mtatoka tu maeneo. Na ole vita hii ikiisha, muombe Mungu vita isiishe, lakini ikiisha itakuwa na hatari. Subscribe, like, comment, tukutane tena panapo majaliwa. Ciao.